Ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri na kufikiri vizuri na kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Tunaendelea na somo letu linaloitwa ama ya topic yetu inayoitwa akili uwanja wa vita, ama fikra za mwanadamu uwanja wa mapambano. Na tuko katika wiki, nadhani ni wiki ya 7 hii. Wiki hii tunaangalia silaha za vita vyetu, na kipindi kilichopita tulikuwa tunajikumbusha mambo ambayo tuliangalia kwa takriban wiki 6, na leo tutaanza kupiga hatua sasa kwenye kuangalia hizi silaha, na kwamba hizi silaha zimetengenezewa mazingira gani na ni mazingira gani ambayo yanatulazimu sasa kutumia hizi silaha ambazo tumepewa, ambazo zina uwezo katika Mungu. Kumbuka tu kufikiri kwako rafiki, kama nilivyosema, ni kuna mchango moja moja katika kuamini kwako. Kwa hiyo fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na njia mojawapo ya kuweza kufikiri vizuri ni kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia mtandao wetu wa kijamii wa YouTube. YouTube kuna channel inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Unaweza kusubscribe, kulike na kushare ukifika pale. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tukasema niunge, na kuna grupu la mwanafunzi wa Kristo utaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Baada ya kusema hayo basi napenda nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukiwafundisha na kuwashirikisha wengine kile ambacho umejifunza, lakini pia umekuwa ukiwaalika watu wapate kusikiliza mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Kumbuka rafiki, kabla ya kumwalika mtu ama kumshirikisha kile ambacho umejifunza, anza kwa kumpa ushuhuda wako kwanza. Mueleze maisha yako yalikuwaje kabla ya kukutana na mafundisho ya Kristo na maisha yako yakoje baada ya kukutana na mafundisho ya Kristo. Kumbuka, hakuna kitu kina nguvu kama ushuhuda. Napenda kutoa shukrani za dhati pia kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Maombi yako ni ya muhimu sana, usiache wala usichoke. Kumbuka, unapoombea wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, simamia Waefeso 1:17 hadi 18 na Wakolosai 1:9 hadi 11. Na mwisho natoa shukrani za dhati kwa wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Unachangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Kumbuka, upendo wako huu unaoonyesha ni sio tu kwamba unaonyesha kwa wanadamu wenzio, lakini pia unaonyesha kwa Mungu. Na kwa maana hiyo, kwa kuwa unatembea katika upendo, Biblia inasema kwamba umejivika kifungo cha ukamilifu. Na kwa maana hiyo upendo haushindwi hata siku moja. Kwa hiyo tarajia kwamba utatembea katika ushindi ambao hukuwahi kuota wala kuuwaza. Kwa wengine utakuwa na ujasiri. Lakini pia kwa kubariki wengine umethibitisha kwamba wewe umebarikiwa, na kitendo hicho kimeingiza imani yako kazini kuleta udhihirisho yale ambalo unaliamini. Ndio maana utazidi kuongezeka na kupiga hatua siku hadi siku. Na mwisho, mazao yako ya haki pia yanaongezeka, ambayo kwa sababu hiyo Mungu anakutajirisha kwa utajiri wote ili uzidi sana katika kazi njema ya ukarimu. Baada ya kusema hayo rafiki, nataka tupige hatua sasa. Kumbuka tulikuwa tumeishia kuangalia kwamba shetani si kitu kwako kipindi kilichopita, si kitu kwako. Na kwa nini? Kwa sababu wewe uko ndani ya Kristo, kwa sababu ya nafasi yako ndani ya Kristo, na kwa sababu unatambua yale ambayo Yesu Kristo amekwisha kuyafanya kwa ajili yako. Kwa hiyo kwa sababu hiyo sasa nataka moja kwa moja twende turudi kwenye Waefeso 6:10 hadi 13. Waefeso 6:10 hadi 13. Tusikie kile ambacho Mtume Paulo anatuambia, na hapo tutaanza kujadili silaha zetu. Kwa hiyo anasema hivi, ukienda kwenye Waefeso mlango wa 6 na mstari ule wa 10. Kumbuka kama nilivyokuambia, nilikwambia kwamba anaanza kwa kusema hatimaye. Hatimaye maana yake ni kwamba huyu mtu anafikia hitimisho. Kwa hiyo anasema hayo ninayoyasema hapa ama haya yanayofuata ambayo nataka kuyasema yazingatiwe na kupokewa katika muktadha wa kile ambacho nimezungumza kuanzia mwanzo wa barua yangu ama wa waraka wangu kwenu ninyi. Kwa hiyo kwa lugha nyingine huwezi ukachukua haya ambayo nataka kuwaambia mkayatumia pasipo kuzingatia yale ambayo nilikuwa nimeyasema tangu mwanzo wa barua yangu. Kwa hiyo anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Alafu anaendelea sasa, basi simameni, mstari ule wa 14. Kwa hiyo rafiki, yako mambo kadha wa kadha ambayo nataka tuweze kuyaangalia, tuweze kuyachambua, tuweze kuyajadili. Sasa hichi kifungu hapa kinatufunulia mambo manne muhimu ambayo tukiyaelewa na kuzingatia yatatuwezesha kupinga hila za shetani na kusimama imara katika ushindi wetu tulionao ndani ya Kristo Yesu. Mambo hayo ni siku ya uovu. Mbili, kushindana kwetu si dhidi ya binadamu, bali ni dhidi ya falme, mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tatu, tunatakiwa kuwa hodari katika Bwana, katika uwezo wa nguvu zake. Na nne, silaha zinazotumika ni silaha za Mungu. Sasa kumbuka alichosema kwenye mstari wa 10 na wa 11, anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Nianze kwanza na hili neno hila. Kwa hiyo silaha zote za Mungu ni kwa ajili ya kupinga hila za shetani. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo hizi silaha ni dhidi ya shetani, lakini kwenye nini? Kwenye eneo la hila. Sasa hila ni nini? Hila ni nini? Kwa hiyo nataka tuangalie tafsiri ya Kiswahili sahihi ya neno hila. Neno hila. Kwa sababu ukisoma kwenye tafsiri ya SUV, ukasoma kwenye tafsiri nadhani ya Biblia Habari Njema, ya Neno, wote wanazungumzia neno. Nadhani Biblia Habari Njema wanazungumza tofauti kidogo. Lakini hawa wengine wote wanasema neno hila. Ngoja tena tuangalie huo mstari wa 11 ili nisije nikazungumze kitu ambacho hakijasemwa. SUV anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Tafsiri ya neno anasema vaeni silaha zote za Mungu ili kwamba muweze kuzipinga hila za shetani. Biblia Habari Njema anasema vaeni silaha zote anazowapeni Mungu mpate kuzipinga mbinu mbaya za ibilisi. TKU anasema vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kupigana dhidi ya hila za shetani. Kwa hiyo silaha zote za Mungu zinatumika kumpinga shetani nini? Kupinga hila za shetani. Kwa hiyo ina maana mashindano baina ya Mkristo na shetani ni kwenye kitu kinaitwa hila. Na hizi hila zinaelekezwa katika fikra za mwanadamu. Sasa neno hila tafsiri yake sahihi ni nini? Neno hila tunasema tafsiri kwenye kamusi anasema neno hila ni njia au mbinu ya ujanja inayotumika kumhadaa au kumtendea mtu jambo kwa siri kwa nia ya kujinufaisha au kumdhuru. Nitarudia tena neno hila. Anasema neno hila ni njia au mbinu ya ujanja, njia au mbinu ya ujanja inayotumika kumhadaa, kumdanganya au kumtendea mtu jambo kwa siri kwa nia au kwa lengo la kujinufaisha au kumdhuru. Kwa hiyo kwa lugha nyingine tungesema basi kwamba shetani na washirika wake na falme na enzi na mamlaka na wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, lengo lao wanatumia ujanja kumhadaa Mkristo au kumtendea Mkristo jambo kwa siri kwa nia ya kunufaisha ufalme wao au kumdhuru huyu Mkristo. Kwa anatumia hila. Anatumia hila. Sasa hila nini? Tumeona hapa anasema hila ni mbinu ya ujanja inayotumika kumhadaa. Uongo. Kumbuka tuliona silaha kubwa ya ibilisi ni uongo, rafiki. Na tukaona huu uongo unaelekezwa kwenye fikra za mwanadamu. Na ili huu uongo uweze kuingia katika fikra za mwanadamu, ibilisi anatumia nini? Tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima. Kwa hapa Mtume Paulo anasema hatimaye ndugu zangu, Mzidi kuwa hodari katika Bwana katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila. Sasa hila, ulaghai, utapeli unaelekezwa kwenye fikra, kwenye akili. Kwa hiyo ni mbinu za ujanja ujanja, ni ulaghai, ni utapeli, ni uongo unaoelekezwa dhidi ya mtu kwenye kufikiri kwa mtu ili kumhadaa yule mtu, ili nijinufaishe dhidi yake au niweze kumdhuru yule mtu. Sasa baada ya kusema hayo, unaweza ukaanza kuona kama tunapingana na Ibilisi na washirika wake, tutakuwa tunapingana kwenye hilo neno, tunapinga huu uongo, tunapinga hii hadaa, tunapinga huu utapeli, tunapinga hizi mbinu za kijanja janja ambazo zinataka kutufanyia mateka. Kwa hiyo tunarudi kule kule tena kwenye Wakolosai 2 mstari wa 8. Sasa kwa hiyo nikakwambia kuna mambo manne ambayo tumeona kwenye kifungu cha neno cha kuanzia ule mstari wa 10 hadi wa 13. Jambo la kwanza anasema siku ya uovu. Kwa hiyo katika safari yako ya imani, kwenye kitabu nasema hivi: rafiki, naamini katika safari yako ya imani, katika namna moja au nyingine, umewahi kukutana na siku ya uovu. Kama hujawahi kukutana nayo, basi jua inakuja, maana haikwepeki maadamu unaishi hapa duniani. Unauliza siku ya uovu ni ipi au inafanana vipi? Okay, ngoja tuangalie inavyofanana. Kulingana na waraka wa Mtume Paulo, siku ya uovu ni siku ambayo Ibilisi kupitia washirika wake anakuwa ameelekeza mashambulizi yake dhidi ya fikra zetu kupitia hila mbalimbali, akiwa na lengo la kutuhadaa na kututoa katika nafasi yetu ya ushindi tulionayo ndani ya Kristo Yesu. Hiyo ndio siku ya uovu. Kwa siku ya uovu ni siku ambayo Ibilisi amejipanga kupitia washirika wake, kwamba wale tunawaona ambao tunatajiwa katika mstari wa 13 kwamba falme, mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho wanakuwa wameelekeza uongo wao, wameelekeza ulaghai wao, wameelekeza hadaa yao dhidi ya fikra zetu. Ili nini? Ili kututoa kutoka katika nafasi yetu ya ushindi iliyopo ndani ya Kristo. Hiyo ndio siku ya uovu. Sasa wanatumia mazingira na of course wataleta hizo hoja kupitia milango mitano ya fahamu. Lakini kumbuka, mtu anayefanana na Kristo anaongozwa na neno na wala sio milango mitano ya fahamu. Kwa hiyo anasema hivi, neno uovu analolitumia Mtume Paulo hapa katika lugha ya Kigiriki ni neno poneros, ambalo kwenye Strong Concordance ni G4190, na ni G4190, likiwa na maana ya kazi ngumu, kuvuja jasho na kero. Kwa hiyo anaposema mpate kuzipinga ile siku ya uovu, muweze kushindana siku ya uovu. Siku ya uovu maana yake kulingana na tafsiri neno poneros, na neno poneros maana yake ni kazi ngumu, kuvuja jasho na kero. Hivyo siku ya uovu ni siku ambayo maisha yako yanakuwa yamegubikwa na kazi ngumu, kuvuja jasho na kero. Anasema siku ya uovu ni siku ambayo kila kitu unachokifanya hakiendi wala kufanikiwa. Kwa lugha nyingine, siku ya uovu inawakilisha maisha yaliyojaa dhiki, taabu na masumbufu. Hiyo ndio siku ya uovu. Sasa bahati mbaya tuna Wakristo, hayo ndo maisha yao ya kila siku, miaka nenda rudi, ndo maisha yao ya kila siku. Hawajui pumziko ni nini, hawajui furaha ni nini, hawajui kutulia ni nini, hawajui utele ni nini. Maisha yao ni shida juu ya shida, ni magumu hujawahi kuona. Yamejaa kero, yamejaa taabu, yamejaa dhiki, yamejaa udhia. Sasa nasema hivi, siku ya uovu huwa inaanzia katika moyo wa mwanadamu. Kwa hiyo ina maana siku ya uovu inaanzia ndani ya moyo wako, haianzii nje. Inaanzia ndani ya moyo wako. Ndio maana Waibrania 3:12 kwenye tafsiri ya neno inasema, ndugu zangu, angalieni asiwepo miongoni mwenu mtu mwenye moyo mwovu usioamini unaojitenga na Mungu aliye hai. Kwa mujibu wa mstari huu, siku ya uovu inaanza pale ambapo moyo wa mwanadamu kupitia kutokuamini unakuwa umejitenga na Mungu aliye hai. Sasa ndio maana mafundisho ya Kristo ni ya muhimu sana, kwa sababu mtazamo wa Mungu juu ya Mkristo, na nikisema Mkristo hapa namaanisha mtu alizaliwa mara ya pili. Mtazamo wa Mungu juu ya Mkristo ni kwamba huyu Mkristo amefanana na Mungu. Kwa nini mtazamo wake uko hivyo? Kwa sababu ndivyo alivyomfanya huyu Mkristo. Tuliona kwamba yeye Mungu mwenyewe Katika ile Wakorinto wa kwanza 1:30 tuliona kwamba amemfanya Kristo kwetu, ametutia ndani ya Kristo, alafu kwa njia ya Roho Mtakatifu akamfanya Kristo kwetu kuwa haki, hekima, utakatifu na ukombozi. Tunaona kwenye Wakorinto wa pili 5:21 anasema yeye asiyejua dhambi, yani Kristo, Mungu alimfanya kuwa dhambi ili sisi tuwe haki ya Mungu ndani ya Kristo. Kwa hiyo mtazamo wa Mungu kuhusu mtu aliyezaliwa mara ya pili ni huyu mtu anafaa na Kristo, huyu mtu ana haki, huyu mtu ni mtakatifu, hana hatia, hana mawaa, hana lawama, huyu mtu amebarikiwa, huyu mtu ni tajiri, huyu mtu amefanikiwa, kila atakalotia mkono kulifanya lazima lifanikiwe. Huyu mtu amejaa furaha, huyu mtu amejaa amani. Huo ndo mtazamo, huyu mtu ametukuzwa. Huo ndo mtazamo wa Mungu dhidi ama juu ya Mkristo. Sasa shida inakuja pale ambapo wewe kwenye moyo wako unakataa kukubaliana na Mungu, unakataa kuamini hilo ambalo Mungu amelisema. Kwa hiyo unapoacha kuamini huo mtazamo wa Mungu kuhusu wewe, na unapoacha kuamini kile ambacho Mungu amekisema kuhusu wewe, inafungua mlango sasa wa wewe kuingia kwenye siku ya uovu. Nadhani nimeeleweka hapa. Anasema utu wako wa nje siku zote unaakisi utu wako wa ndani. Yaani kinachoendelea katika maisha yako ni matokeo ya hali yako iliyo katika moyo wako. Kwa hiyo sarakasi zote unazoona katika maisha yako, vurugu zote, matatizo unayoona katika maisha yako ni kwa sababu ya hali ilivyo katika moyo wako. Kama maisha yako yamejaa baraka, furaha, amani, upendo, utu wema na kadhalika, ni kwa sababu hivyo ndivyo ulivyo katika moyo wako. Aonavyo mtu nafsini mwake, katika moyo wake ndivyo alivyo. Usisahau hilo rafiki. Kwa hiyo, kwa mantiki hiyo, maisha yaliyojaa kazi ngumu, kuvuja jasho na kero siku zote huwa yanaanzia katika moyo wa mtu. Anasema moyo ambao umetumbukia katika kutokuamini, na kutokuamini huko kumetokana na mawazo ya uongo aliyotupiwa muhusika na Ibilisi, mawazo ambayo yanaweza kusababisha mtu atilie shaka kile alichokisema Mungu na hivyo kuingia katika kutokuamini. Sasa anasema hivi, naangalia muda. Kutokuamini ni hali ya Mkristo kuamini uongo kuhusu yeye mwenyewe. Come on. Yaani unajua haya mambo ni mazuri sana. Sasa rafiki, hebu nikuulize, kama wewe hauna kitabu cha Ushindi katika Vita vya Kiroho, kwa nini hauna kitabu kizuri namna hii? Alafu na wewe ulio na hichi kitabu, kwa nini umesoma mara moja tu ukaacha? Kwa nini usirudie kusoma tena na tena na tena? Kwa sababu humu ndani humu, watoto wa mjini wanasemaje? Iko madini, kuna madini humu ndani. Viko vitu vya mimi mwenyewe pamoja kwamba nimekiandika, lakini nikisoma panajifunza, nasikia raha kweli kweli, naburudika. Sasa imagine wewe. Kwa hiyo anasema hivi, kutokuamini ni hali ya Mkristo kuamini uongo kuhusu yeye mwenyewe. Mfano mzuri ni kile kilichotokea kwa wana wa Israeli kama ilivyoainishwa katika kitabu cha Hesabu mlango wa 13 na wa 14. Katika mfano huu tunaona wana wa Israeli hawakuweza kuingia katika nchi ya ahadi kwa sababu ya kutokuamini kwao, kwani waliamini kuwa hawana uwezo wa kupigana na kuwashinda wenyeji wa nchi walioipeleleza. Na wala si hivyo tu, bali pia waliona nafsi zao kuwa kama mapanzi, sio katika macho yao tu, bali hata katika macho ya adui zao. Ukisoma Hesabu 13 mstari wa 30 hadi wa 33 na Hesabu 14:11. Kwa hiyo wana wa Israeli walipoenda kupeleleza, kumbuka walienda wapelelezi 12, wakarudi kuleta majibu. Na kama unakumbuka hiyo story, walirudi na ushahidi. Wakarudi wameleta kishada cha zabibu. Na Biblia inatuonyesha kwamba hichi kishada cha zabibu ilibidi kibebwe na watu wawili. Walichukua mti wakafunga katikati. Yaani nataka upige picha ya mkungu wa ndizi ambao ni mkubwa. Sasa mkungu wa ndizi bado anaweza kabeba mtu mmoja, lakini hichi kishada cha zabibu ilibidi kibebwe na watu wawili, kuonyesha jinsi ambavyo nchi ilikuwa na rutuba, jinsi ambavyo nchi ilikuwa na ustawi. Lakini walipofika kwa Musa, wapelelezi 10 wakaleta ripoti mbaya, taarifa mbaya, ndio Biblia inasema evil report kwa lugha ya Kiingereza, ambao unaona neno hilo hilo la uovu. Alafu wapelelezi wawili kwa maana ya Joshua na Caleb wakaleta taarifa nzuri. Sasa wale walioleta taarifa mbaya wanasema tulipoangalia wenyeji wa ile nchi, sisi wenyewe katika macho yetu, katika nafsi zetu, Katika mioyo yetu tulijiona kama mapanzi, na wao ndivyo walivyotuona. Kwa hiyo ina maana wenyeji wa nchi ile, mtazamo wao kuhusu wana wa Israeli umetokana na mtazamo wa wana wa Israeli ulivyo katika mioyo yao. Kwa hiyo nje kumeathiriwa, mtazamo wa nje umeathiriwa na mtazamo wa ndani. Na hiyo ndio nasema kutokuamini, ambayo ndio siku ya uovu, ni kuamini uongo kuhusu wewe mwenyewe. Sasa swali linakuja, je, ni kweli adui zao ndivyo walivyowaona? Of course, jibu tunalipata katika maelekezo ya Rahabu kwa wale wapelelezi wawili waliotumwa na Yoshua, ambapo anawaambia. Sasa nataka nirudie tena point kwamba hawa wanajiona kama mapazi ndani ya nafsi zao, alafu wakiwaangalia wale wenyeji wa ile nchi wanawaona wale wenyeji kwamba wanawaona wao kama mapanzi, kitu ambacho si kweli rafiki, kwa sababu ukisoma hii story, hao wapelelezi 12 hawakukutana uso kwa uso na wale wenyeji wa ile nchi. Lakini pia kuna kitu kingine walisema ile nchi inakula watu, lakini wao wakaweza kurudi, hawakuliwa. Anyway, kwa je, ni kweli adui zao ndivyo walivyowaona? Jibu tunalipata katika maelezo ya Rahabu kwa wale wapelelezi wawili waliotumwa na Yoshua, ambapo anawaambia, mimi najua ya kuwa Bwana amewapa ninyi nchi hii, na ya kuwa hofu imetuangukia mbele yenu, na ya kuwa wenyeji wote wa nchi wameyeyuka mbele yenu. Hiyo ni kwenye Yoshua 2:9. Kulingana na Rahabu, wenyeji wote wa Yeriko, ikiwa ni pamoja na Wanefeli, walikuwa katika hali ya hofu kuu, na hakuna hata mtu hata mmoja alikuwa na ujasiri wa kuthubutu kukabiliana na Israeli. Hivyo Israeli chini ya uongozi wa Musa walikuwa na uwezo wa kuingia na kuitamalaki nchi bila hata kutumia silaha, kama ilivyofanywa wakati wa uongozi wa Yoshua. Mtoa taarifa mzuri anasema mtoa taarifa mzuri wa kama Mkristo ameingia katika siku ya uovu au la ni hisia zake zinazotenda kazi chini ya hofu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, hisia zako ndo zitakujulisha kama umeingia katika siku ya uovu ama hujaingia katika siku ya uovu. Hali hii mimi huwa naita kuchafukwa ndani. Kuchafukwa ndani. Unaposikia hali ya kukata tamaa, huzuni na kukanganyikiwa, basi jua umeingia katika siku ya uovu. Nitarudia tena. Hisia zako ndio mtoa taarifa mzuri wa hali yako ikoje ndani. Nasema hivi, unaposikia hali ya kuchafukwa ndani mwako. Hali ya kuchafukwa ni ipi? Ni hali ya kukata tamaa, huzuni na kukanganyikiwa, basi jua umeingia katika siku ya uovu. Kwa lugha nyingine, tambua ya kuwa unaenenda katika kutokuamini, na ndio maana umeingia katika hali hiyo ya kuchafukwa. Tuko sawa? Dawa yake ni nini? Dawa yake ni kurudi katika neno na kuhakikisha unatenga muda wa kutosha kusoma, kusikiliza, kutafakari na kukiri mpaka hapo moyo wako utakapotoka katika kutokuamini na kuingia katika imani. Unasema nitajuaje moyo wangu umetoka katika kutokuamini na kuingia katika imani? Sasa huwa napenda kutumia mistari miwili ya neno. Kwenye Waibrania 11:6 anasema pasipo imani haiwezekani, maana yake kwamba haiwezekani kumpendeza Mungu. Na katika Mathayo 17:20 Bwana Yesu anasema kwamba ukiwa na imani yote yanawezekana. Kwa hiyo unapokuwa katika hali ya kutokuamini, maana yake ni kwamba unaona vitu haviwezekani, unaona majibu hayawezekani, ufumbuzi hauwezi kupatikana. Ndio maana unakata tamaa, unaingiwa na huzuni, unaingiwa na mkanganyiko, unaingiwa na sintofahamu. Sasa nikianza kusoma, kutafakari, kukiri, kusikiliza neno, nikaendelea kukaa kwenye hiyo, nitafika mahali kile kitu ambacho nilikuwa naona hakiwezekani nitaanza kukiona kuwa kinawezekana. Maana yake nini? Nitakapoanza kuona inawezekana, nikatoka kwenye kutokuwezekana, nikaanza kuona inawezekana, maana yake nimetoka kutoka kwenye kutokuamini na sasa nimerudi tena katika imani. Kumbuka, anasema pasipo imani haiwezekani. Kwa hiyo nikiwa niko kwenye kutokuamini nitakuwa naona hicho kitu hakiwezekani. Sioni inawezekana vipi mimi kulipa ada ya mtoto. Sioni inawezekana vipi mimi kulipa kodi ya nyumba. Sioni inawezekana vipi mimi kununua kiwanja. Sioni inawezekana vipi mimi kulipa deni. Sioni inawezekana vipi mimi kupona, kwa sababu nimeambiwa na daktari siwezi kupona. Lakini nikikaa kwenye neno nikaanza kusoma na kutafakari, kuna mahali nitafika moyo wangu utakuwa umeshawishika na ghafla hali itageuka, nitaanza kuona inawezekana mimi kupona, inawezekana mimi kulipa kodi ya nyumba, inawezekana mimi kulipa ada ya mtoto, inawezekana mimi kununua kiwanja, inawezekana mimi kulipa deni na kadhalika na kadhalika. Hapo maana yake ni kwamba umetoka kwenye kutokuamini umeingia kwenye imani. Umetoka kwenye siku ya uovu, tuko sawa sawa, na umeingia katika siku ya nini? Siku ya kustarehe.
Kwa sababu kinyume cha uovu, kazi ngumu, kuvuja jasho na kero ni rest, kupumzika, sabato. Kwa unatoka kutoka kwenye hiyo sintofahamu, unaingia kwenye hali ya kutulia kama maji ya mtungini ndani ya moyo wako. Sasa hiyo ni siku ya uovu rafiki. Kwa wewe mwenyewe unaweza ukapima. Hebu nijulishe, umewahi kuionja na ulivyoionja ulichukua hatua gani? Sasa nitawanika kusikiliza, lakini muda wetu umetuishia. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.